Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani zimfikie mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni siku nyingine Allah subhanahu wa ta'ala ametujalia taufiki ya kufika sehemu kama hapa. Hapa ni Kajiado County. Leo tumetembelewa na mandugu zetu wa Kikristo dhehebu ya Katoliki. Naona wako wawili mashallah. Na juzi tulikuwa nao, tulikuwa na mmoja wao alituambia anataka tujadiliane kuhusu imani, dini na imani, ama imani na matendo yake. Kwa hivyo sasa na wamesema tuwaulize maswali. Sisi Waislamu tunakuanga na maswali mengi sana, mengi sana ambayo sijui kama itajibiwa, lakini maswali Waislamu wako nayo nyingi sana. Kwa hivyo mimi sitakuwa mzungumzaji, namkaribisha mwalimu wangu Hassan Kariuki. Karibu sana. Wanasema tuulize maswali. Karibu sana mwalimu wangu.
Naam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baada ya kumshukuru Allah na kumtakia rehema na amani zimfikie Habib Mustafa nabii wetu mtukufu, mwisho wa anbiya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na tunashukuru kwamba tumeweza kutembelewa na wageni na tungetaka pia tusikie upande yao na wasikie upande yetu, na watu kukaa chini. Nafikiri katika vitabu vyote zimekubaliana ya kwamba tukae chini. Soma katika kitabu cha Korani 3:64 inasema tuite watu wa kitabu, tukae nao tujadiliane nao mawaidha yaliyo mema, na kama pia hawatakubali yale ambayo tunawaeleza, basi tuwaambie sisi tumenyenyekea kwa Mwenyezi Mungu na sisi ni Waislamu. Na pia katika kitabu chao pia kimesema hivyo katika Isaia 1:18 inasema njooni tushauriane, anasema Bwana. So na 45:21 Isaia hiyo hiyo tu inasema kuhusiana na watu kukaa chini na kujadiliana pamoja. Kwa hivyo karibuni sana katika huu msikiti hapa. Hapa ni nafikiri mmeona, mmeangalia, sababu already mnaambiago kwa msikiti kuna mambo mengi, mara mnaambiwa kuna sijui kuna majini imewekwa huko ndani nafikiri hamjaona hamjaona. So sisi kulingana na vile tunaishi hivyo, na hakuna vitu kama hizo, ni propaganda za watu na ni kitu ambaye kiliwekwa, is something which was created na from western countries na pande hiyo ya kwamba Uislamu uko hivi uko hivi, ni negativity kubwa sana. So mimi nafikiri mimi ni Muislamu na wewe umeniambia ni wa dhehebu ya Katoliki.
No.
Katoliki. Katika Katoliki nafikiri saa hii tumebakisha kama siku mbili ama siku mbili nafikiri leo 22.
No.
22 tumebakisha siku mbili tuende sikukuu inaitwa Krismasi.
No.
Na nyinyi kama Wakatoliki nyinyi husherehekea Krismasi?
Naam, sisi huwa tunasherehekea na Krismasi.
Unasherehekea Krismasi. Na hii sikukuu ya Krismasi ilitoka wapi? Kwa mujibu wa vitabu tukita
Kwa mujibu wa vitabu ilikuwa sherehe ya pagani.
Ya wapagani.
Ilikuwa sherehe ya wapagani. Lakini kanisa la Katoliki kitambo, kwa kanisa la kwanza the early church, inaitwa the early church, walikuwa persecuted sana.
La Katoliki wale wa kwanza.
So venye walikuwa persecuted sana, ilifika point venye watu wengi walikuwa wanakufa sana. Baada hiyo watu kufa sana, Mungu akaona ni vyema convert Roman Emperor alikuwa anaitwa Caesar allow Christianity ili ndo Christians wasiuliwe sana. Sa alikuwa na ndoto, alikuwa anaenda kupigana na nchi ingine Kwa hiyo ndoto aliambiwa achore msalaba kwa shield zake zote za wanajeshi wake wote, ili ndo wakienda kwa hiyo vita watashinda. Na hivyo ndio ikafanyika, wakashinda. Tukiangalia hiyo, ili ndio wapagani wa convert to Christianity, walikuwa wanatumia hizo holidays zao. Unaona? Si hadi wa leo hakuna mtu anajua siku yenye Yesu alizaliwa ile exact. Iliwekwa hii siku ya wapagani ili ndio watu walikuwa accustomed kuabudu miungu zingine, ili ndio waabudu Mungu wa ukweli.
Naam.
So waliweka hii siku specifically ili ndio sasa like a standard. Though hakuna mtu anajua siku yenye Yesu alizaliwa, iliwekwa tu hiyo siku ili ndio watu waweze kumheshimu Mungu.
Naam. Kwa hivyo hii sikukuu iliwekwa na wale mfalme baada ya convert kutoka upagani akawa Christianity, ndio alikuja akaweka hii sikukuu ya Christmas.
Naam. Si, kuna wanaitwa bishops.
Wa bishop, church fathers.
Au bishop wa Rome, Yeah, the church fathers. Ndo hao bishops wakakuja wakaweka hii siku. Ili ndo kwa siku Wakristo wanaweza kumbuka Yesu alizaliwa, juu maisha ya Ukristo iko centered around Yesu, kuzaliwa kwake, kenye alifanya, kukufa kwake, kutuokoa kwetu. Ilikuwa centered
Kwa hivyo sio holiday ambaye ni ya spiritual, ni holiday tu wale mafathers waliweka.
Ni spiritual in a way, juu iliwekwa kukumbuka Mungu, so iko na spirituality sana.
Because sasa kwa nini iwekwe 25th na tunaona Jesus hakuzaliwa 25th?
Hakuna mtu anajua siku yenye Yesu alizaliwa.
Kwa hivyo hata wenye wakuweka hawakujua siku gani alizaliwa.
Hakuna mtu anajua ni siku yenye
Kwa sababu nimeona katika kusoma kwangu kidogo, research kidogo, nimeona Christmas ya kwanza duniani ilisherehekewa katika mji wa Rome katika mwaka wa 336 AD, ABC, huko BC 336 ilikuwa ni AD, 336 AD, na iliadhimishwa na aliyeweka kidole ifanyike ni viongozi wawili, Pope Gelasius I na huwa anaitwa Constantine Augustus, Ambaye alikuwa emperor ambaye aliconvert from paganism to Christianity katika mwaka wa 1313 AD, 313 AD.
Augustus. 313.
So hawa wawili ndio na ikasherehekewa katika mji wa Rome katika mwaka wa 336, ndio Christmas ya kwanza duniani.
Naam.
So nauliza kwa sababu nyinyi katika upande yenu ya upande wa Katoliki, nyinyi ndio mnaonekana mlikuwa kule mbele kitambo kidogo kabla Protestant hawajakuja, si ndio?
Naam.
Na hii holiday huoni kuna makosa hapa, kwa sababu sasa watu wanasherehekea kitu ambaye hawajui?
Sioni makosa kwa sababu kuja kupata kenye watu wanafanya. Yesu hakuja kuharibu kenye ilikuwa. Yeye anasema, "I did not come to abolish the law but rather to fulfill it." Na ukienda kwa mataifa zote, kila mtu ako na namna ambaye anafanya. Ingawa haikuwa ukweli hiyo wakati, like walikuwa na hiyo sherehe ya Christmas ilikuwa ya to the pagan god sun, mtoto wa sun. Walibadilisha si juu, walibadilisha juu hawa watu wajue Mungu ukweli, ingawa hawakuwa wanataka siwezi kuja niende nichape watu niwaambie kenye mnafanya ni mbaya, unaona? Ni mnajaribu kutafuta Mungu wa ukweli, unaona? Juu hali ya binadamu ni kutafuta Mungu wa ukweli.
Lakini hapo naona kama mission haikufaulu kwa sababu kama kweli walikuwa wanatafuta Mungu wa kweli na wakawekewa 25th na ikawa mpaka wa leo inasherehekewa katika dunia mzima, na hii sikukuu si ya kweli kwa sababu haiko katika kitabu yoyote, si ni kweli?
Naam.
Kwa sababu ukisoma Biblia naona ni tofauti sana, kwa sababu wanasema katika kitabu cha Yeremia 52, na wewe unajua kwa sababu ni sikukuu, unasema wale ndio waliweka wale church fathers. Ule 25th December ilifanyika tukio lingine, hii tukio ambayo tunaenda baada ya siku 3, na ile tukio ilitokea na ile tukio ilitokea ni vitu mbili tofauti. Hapo unasemaje? Kwa sababu huyu ni mfalme kwa mfano nafikiri wale tusome hii ni yenyu hii ya Katoliki, hii ni ya kwanza ni ya Katoliki, si ni yenyu? Hii ni yenyu ile iko na 73 books.
Naam.
Iko na kina Tobiti, iko na kina Baruchi, eh, Hiyo ni yenyu hiyo.
Wisdom,
Hiyo ni yenyu kabisa. Hiyo ni yenyu. Hebu soma katika nini? Jeremiah 52:31. Juu hiyo ni yenyu na hiyo ndio mnasomaga. Tusikie namna gani?
Jeremiah.
Jeremiah.
You can, wanaweza toa yako pia hapo. Pia uangalie ikisomwa.
52:31.
Hebu soma hiyo 31, 52:31. Inasemaje?
Hata ikawa katika mwaka wa 37 uhamisho kwake Yehoyakini mfalme wa Yuda, katika mwezi wa 12, siku ya 25 ya mwezi, Evil-Merodaki mfalme wa Babeli katika mwaka wa kwanza wa kumiliki kwake akamuinua kichwa chake Yehoyakini mfalme wa Yuda akamtoa gerezani.
Tano. Unasemaje kwa hiyo andiko? Sababu hiyo imetaja exactly ilikuwa ni mwezi wa 12 tarehe 25, the year was that 7 AD. Huyo jamaa alikuwa ni mfalme wa Waisraeli, alikuwa ameshikwa mateka akapelekwa kule katika nchi ya Iraq, the Babylonians. Ikafika wakati ya kufunguliwa kwake, alipofunguliwa jela, wao Mayahudi wakawa wanasherehekea kila mwaka kwa sababu ya wakafurahi sana kwa sababu kiongozi wao ametolewa gerezani. Sasa watu wanaenda kusherehekea sasa hii Krismasi, si basi inaonyeshana tunaenda, watu wanaenda kusherehekea huyu kiongozi ambaye alitoka kwa jela, sio kuzaliwa kwa Yesu.
Ilikuwa sherehe ya wapagani basi hii, in as much as Catholic, it's Christianity ni Judeo Christian religion. Unapata kuwa walitumia sana sana mambo ya wapagani.
Walichukua mila za kipagani wakaziingiza katika Christianity ama?
Ni Christianity ili-integrate mambo ya wapagani.
Wakachukua.
Ni wao kuchukua Christianity. Kwa sababu mimi ni mpagani, nachukua Christianity instead ya nibadilishe, na Christianity ilikuja ika embrace kila mtu venye ako. Juu ukienda kwa Wakatoliki, ukienda place ka Greece, ukienda kwa wasika wa Roma, wa Katoliki, ukienda Russia, utapata kuna venye wanaabudu Mungu ilikuwa na element ya kipagani.
Na sasa mimi nauliza hivi, nyinyi naonaga nyinyi ndio mnakuwa kwanza mstari wa mbele sana katika Krismasi. Especially nyinyi Wakatoliki mko mbele sana katika Krismasi. Na hiyo sikukuu baada ya hizo miaka si basi munge miaka hiyo ni mingi sana, munge reform hiyo kitu basi mwambie watu this was not the real birth of Christ. Eh? So ndio at least watu wawe wakijua, lakini sasa watu they are blind, they don't know where they are going, they don't know. Ukiuliza mtu, kila mtu anakuambia mimi mwenyewe nimekula Christmas. Eh? Eh? Mimi mwenyewe kabla sijakuwa Muislamu, Christmas nimekula sana, nimekula chapati sana, nyama na kila kitu na kusherehekea, lakini in reality nikakuja nikasoma baadaye nikaona it is not there in the Bible. Nikaona sasa I cannot celebrate something which is not there in the Bible. Nikawacha siku celebrate tena. So kama hii kitu si ya kweli, si ingekuwa ni bora basi iondolewe, ndio watu waache kusherehekea kitu ambayo hakuna. Mnafanyaje kama bidii kama watu wa Christianity, mnafanyaje at least hii sikukuu watu waache kusherehekea kitu ambaye hakuna? Kwa sababu inaona imewekwa, kuna vitu naona katika ikifika Christmas kuna Christmas tree iko, kuna Father Christmas, kuna kupeana mazawadi, something like that.
mazawadi,
So
Naweza sema dunia ya sasa, intention ya hao wali fathers na huyo papa haikuwa ku celebrate venye ambayo dunia ina celebrate sahii. Nia yao ilikuwa ya kutoka hawa wapagani kutoka kuabudu huyo Mungu wa uongo kuabudu Yesu kama Mungu wa ukweli. Nia yao haikuwa yenye ambayo sasa inafanyika, ingawa hizo mambo ya Christmas tree na mazawadi, mambo kama Santa Claus, kama unaona, Santa Claus ilikuwa mtakatifu alikuwa anaitwa Mtakatifu Nicholas. Saa ya Christmas juu ilikuwa tunasherekea karamu ya Yesu, kuzaliwa kwa Yesu, mkumbusho wa kuzaliwa kwa Yesu. Tulifanya hivyo ili ndo kulikuwa watu maskini, na yeye kama Mtakatifu Nicholas alikuwa bishop, alikuwa anachukua zawadi Anajifunika mavazi fulani, anaenda anapea watoto wadogo.
Saint Nicholas nimesoma mambo yake, amezaliwa katika nchi ya Uturuki.
Yeah. Naam.
Katika mji ulikuwa unaitwa Patra.
Naam.
Alizaliwa, ndio alizaliwa.
Naam.
Na alikuwa aliuza, inasemekana aliuza mali yake yote, akawagawia maskini.
Naam.
Akawa anatembea katika vijiji amebeba maperemende na nini na biskuti, anaenda akipatia watoto, si ni kweli?
Watoto.
Nataka nirudi nyuma kidogo. Wacha tuache hapo kidogo, nirudi nyuma kidogo. Kuna kitu ulitaja. Najua mimi nimeijua leo. Kuna kitu umetaja, umekasema ulisema ni nani aliota mambo ya msalaba ndio ikawekwa saini ya msalaba, ndio msalaba wa kwanza duniani ama imekuwa namna gani? Kuna mtu umestaja hapo, sikumjua ni nani.
Oh, huyo anaitwa Caesar.
Wewe umesema ni nani?
Msalaba ambayo
Julius Caesar. Mfalme Julius Caesar.
oh, si Caesar, si Caesar, si Caesar.
Ni nani?
Nimesahau jina lake. Si Caesar alikuwa anatesa Wakristo pole pole. Si Caesar.
Aliyeota huyo akaota akaona saini ya msalaba ndio akaenda kuanza kuweka kwa majeshi yani ya Roman Empire.
Ya Waroma.
Ni nani huyo?
Nero. Si Caesar. Si Caesar, si Nero.
Kwa hivyo msalaba haujatokana na Yesu.
Ah, ilitokana kwa Yesu, ni yeye aliota, ni yeye aliota, lakini hakuwa anajua kuhusu mambo ya dini. Hakuwa anajua mambo ya yeye alikuwa mpagani wa Romani, hakuwa na Buddha au Mungu. Yeye alipata ndoto, akamwambia ukiweka hii msalaba kwa hizo shields utashinda. Naam.
Oh, okay.
Ndio sasa yeye ndo alikuwa
Kwa hivyo huyo mimi nataka unipe jina yake. Hiyo ni ningetaka kama utakutana tena unikujie na jina yake huyo ambaye aliota akasema misalaba imewekwa katika alama za kijeshi ili wakienda kupigana, hiyo sign ndio ilikuwa inawasaidia kupigana ama ni nini?
huyo ndo Ilikuwa ishara ya kuwa watashinda. Hiyo ndoto yenye alipata. Naam.
Okay. Asante sana. Swali la pili.
Aha.
Kwenyu katika najua kwanza, okay, at least, nataka kuongea naye kwa sababu wewe ni Mkatoliki na wewe ndio unajua mambo yenyu zaidi. Kuna God the Father, God the Son and God the Holy Spirit. Hii ni kitu ambayo imetoka kwa vitabu ama ilibuniwa pia na the Church Fathers?
Yeye kubuniwa ilikuwa ukweli tangu kitambo. Tangu kitambo ukiangalia kwa Biblia na hadi ya Old Testament, ingawa Waisraeli wenyewe hawaamini kuhusu huyo Mungu mtakatifu, hao Triune God.
Kwa ni
Triune God, hii Triune God, Trinitarian belief. Ningetaka tuanze hapo. Hii Trinitarian beliefs imeandikwa wapi katika Biblia? At least sisi na sisi Waislamu tujue. Sasa mimi naonaga watu wakisema kuna Mungu Baba, Mwana, especially nyinyi pande yenyu ndio naonaga mkifanya mnafanyaga
Na Roho Mtakatifu. Kila mtu kwa Wakristo wote, pia huyu Wakristo wote awe, isipokuwa kuna ka Jehovah Witness na kuna hii church ya Latter Day Saints inaitwa Mormons. Umesikia Mormons?
Hata SDA, hata na SDA pia
SDA wanaamini watakatifu Mungu.
Na ya.
Wanaamini
wanaamini Trinity lakini hawaweki msalaba katika chachi zao.
utatu. Huyu ndo anajua zaidi. Wanataka msalaba kwa
Si ni kweli? Ni kweli?
Lakini kwa logo yao kuna msalaba.
kuna msalaba.
Kuna logo like, okay, tuache hiyo.
Lakini katika msalaba ambao umewekwa uliowekwa wanaita ni msalaba wa kumdharau Yesu kwa sababu katika misalaba kuna msalaba ambao unakuwa umewekwa Vatican, msalaba ambao umeinama chini,
Okay.
Msalaba ambayo umeinama chini ilikuwa ya upside down cross.
ndio yeah.
Ilikuwa Petero. Petero wenye aliuliwa akiwa Roma alisema izizikwa kwa Bwana yake Yesu Kristo.
Sasa huo msalaba
Sasa akazikwa, akasulubiwa upside down. Petero ndo alisulubiwa kichwa chini, kiangalia chini.
ndio unapatikana kwenye nini, kwenye SDA, na huo huo msalaba ndio unapatikana kwenye logo SDA unapatikana msalaba ambao ulioinama chini, na pia ukiangalia Vatican pale mbele pale utakuta picha iliyoko pale na huu msalaba ulioinama chini.
SDA.
Oh, ile msalaba.
Sasa mara nyingi msalaba huu unaitwa ni msalaba wa Mocking Jesus, eh?
Msalaba wa mocking, no, mocking Jesus, kwa sababu ni msalaba unaonekana sio msalaba kama ule ambao unasemekana msalaba uliosimama, ni msalaba uliolala chini. Hebu angalia hiyo logo vizuri.
Naweza angalia.
Yeah. Sasa huo msalaba unajulikana kama Cross of Mocking Jesus. Na sijui ni kwa sababu gani waliweka huo msalaba.
Mimi najua msalaba ambayo umeongelea ya Yesu, ya hiyo msalaba ya upside down, mimi najua ni kuhusu Petero ambaye sisi tunaamini ambaye Yesu alimwachia uongozi.
Kwa hivyo sio Yesu.
Hiyo si Yesu. Ni Petero
Kwa hivyo hata nyinyi hamuamini ya kwamba Yesu alisulubiwa.
Tuliamini amesulubiwa, lakini hiyo msalaba ambayo imepinduka tunakumbuka Petero. Sio
Na msalaba wa Petro unafanya nini pale kama kweli Yesu kasulubiwa?
Kuna msalaba, ukiangalia kanisa zote za Katoliki utapata msalaba ambayo uko upright. Hadi tukienda pale St. Mary tutapata msalaba iko.
Ukiangalia Vatican, hebu picha ya Vatican. Iangalia. Utakuta msalaba ulioko alafu tena pia nina swali nilikuwa nahitaji kuliuliza, nirudi nyuma hapa hali mwalimu alipokuwa, ya kwamba Julius Caesar alikuwepo kuanzia mwaka wa 45 BC.
45 BC.
45 BC Julius Caesar. Na Julian Caesar ikumbuke wakati ulipofika mwaka wa 45 ndio mwanzilishi wa kalenda ambayo ilikuwa inaitwa Julian calendar.
Julian calendar.
45 BC. Kuanzia 45 BC sasa kuja baada ya kuanzisha Julian calendar, ambayo Julian calendar ilikuwa imezidi kalenda ya kawaida ya siku, ya mwezi wa kawaida kwa siku 11. Kwa hivyo ikaonekana kwamba inavuruga mfumo wa siku.
Wa siku na.
Mwaka 1582 kuna Pope ambaye alikuwa anaitwa Gregory wa 16.
Pope Gregory wa
Pope Gregory wa 16 akabadilisha msalaba kutoka kwa Julian calendar, kubadilisha calendar kutoka kwa Julian calendar ambayo Julian calendar mwanzo wa mwaka ulikuwa unaanzia April.
Gregory.
Upo? Kwa hivyo Julian Gregory wa 16 1582 wakati alipoanzisha Gregorian calendar akarudisha siku kuanzia kwamba mwanzo utakuwa unaanza Januari, lakini Julian calendar mwaka ulikuwa unaanzia mwezi wa 4. Kama mwezi ulikuwa unaanzia mwezi wa 4,
Mwezi wa tatu.
Mwezi wa 4, April 1st ilikuwa inaanza fifth. Kwa hivyo mwaka ulikuwa unaishia mwezi wa 3. Umeelewa vizuri? Kwa hivyo kuanzia April 1st ndio wakati ambao mwaka mpya ulikuwa unaanza. Wakati Gregory alipobadilisha kukaitwa kitu kinaitwa, ikalazimishwa kurudi kule kwa Januari, na hii April wakasema ni April ya watu wajinga. Mwanzilishi wa kusema April Fool's Day ni Pope Gregory wa 16. Umeelewa vizuri? Sasa kama ilikuwa ni hivi, na tunakuta ya kwamba Yesu hakuzaliwa tarehe 25 Disemba kwa sababu hizi ni siku za kipagani. Kwa nini Pope Gregory arudishe Disemba au kuanzia Januari ndio mwaka unaanza, akatoa kwenye mwezi wa 4?
Naweza sema hivi, kwa nini Pope alifanya hivyo ni tunakuwa na events like kuna saa ya Pasaka, kuna saa ya kasi tuko yenye inaitwa Advent, tunajitayarisha kuzaliwa kwa Yesu. Tena kuna Lent. Nafikiri umeona hiyo, tunabeba msalaba tukizunguka pahali. Hizo ni events. Unapata kuwa hiyo events zilikuwa zinaanza kuwa out of sync kwa mwaka. Walirekebisha juu ya ambavyo dunia inazunguka. Sasa hii kenye iko walikuwa wanataka ikuwe scientifically accurate. Vitu kama leap years, vitu kama hizo zote walikuwa wanataka ku account ili ndo wasi prolong. Ndio ulikuwa unapata like events zilikuwa zinakuwa out of sync. Unapata like instead ya tulikuwa tumezoea tu celebrate April kila saa, tuassume ka hiyo Lent ama kitu kama hiyo, ulikuwa unapata inaenda hadi huko December. Unaona? Walikuwa wanataka ikuwe constant kila mwaka, ikuwe within a period fulani. Ilikuwa tu ya kurekebisha based on venye dunia inazunguka dunia na iko scientifically.
Kuna kitu ambacho mimi kimesababisha nikauliza swali hili kwa sababu hebu nisomee Luka 1:26.
Luka 26. Luka 26.
Moja.
1:26.
1:26.
Hapa. Mwezi wa sita malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda Mwezi wa sita mpaka mji wa Galilea jina lake Nazareti, kwa mwamwila bikira aliyekuwa
Mwezi? Kwa mwanamwali bikira.
Kuna mwanamwali.
Mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu na mbari wa Daudi, na jina lake bikira huyo ni Mariamu.
Endelea. Kwa hivyo malaika alienda kwa Mariamu mwezi wa sita.
Akaingia. Aha.
Na tunakuta kwamba katika historia mwaka ulikuwa unaishia mwezi wa tatu.
Aha.
Na kama mwezi wa sita kama ndio Mariamu anakujiwa na malaika, ina maana mimba ya Yesu ilipatikana mwezi wa sita.
Aha.
Na Yesu alikuwa anafaa kuzaliwa mwezi wa ngapi? Ambao ndio mwisho wa mwaka.
9.
Mwisho wa mwaka.
Mwisho wa mwaka Disemba.
Ni mwezi gani? No.
Mwisho wa mwaka Disemba.
Kabla haijabadilishwa. Twende katika Julian calendar.
Silikuwa miezi 13. Ilikuwa na 13 months.
Angezaliwa mwezi wa nne.
Angezaliwa mwezi wa nne. Kwa hivyo nyinyi badala ya kuweka mwezi wa tatu ya kwamba ndio kuzaliwa kwa Yesu, mkaweka mwezi wa nne ndio kufa kwa Yesu. Hapa kulikuwa kwaje na unasema ya kwamba kuliwekwa nini hapa? Hebu jaribu kufafanua hapa kidogo.
Mwezi wa sita malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilea jina lake Nazareti. Bana nakwambia sasa hakuna mtu hadi ukiangalia anajua.
Endelea chini, suka chini.
Kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu wa mbari wa Daudi, na jina lake bikira huyo ni Mariamu. Akaingia nyumbani kwake akasema, salamu uliyepewa neema, Bwana yu pamoja nawe. Naye akafadhaika sana kwa ajili ya maneno yake, akawaza moyoni, salamu hii ni ya namna gani? Malaika akamwambia, usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema kwa Mungu. Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwana mume, na jina lake utamwita Yesu.
Kwa hivyo mwezi wa sita kama malaika ndio amekuja kwa Yesu. Sawa?
Ha?
Mwezi wa sita. Na ukisoma Luka 2:6 inasema na siku za kuzaa zikatimia. Mwanamke siku za kutimia zinakuwa ngapi?
9.
Miezi 9.
No.
Kwa hivyo kuanzia mwezi wa tisa kama siku za Mariamu kuzaa zilitimia, Mariamu alikuwa anafaa kuzaa mwezi wa ngapi?
Kwa kalenda gani?
Rudi mwezi wa twende na hapa andiko.
6, 6, 7, 8, 9, 4.
Mwanzo wa mwezi wa nne. Usiende mbali. Mwanzo wa mwezi wa nne ama mwisho wa mwezi wa tatu.
Mwisho wa mwezi wa tatu na
Sasa kwa nini kanisa Katoliki warudishe Disemba na wanajua ilikuwa ni mwezi wa tatu? Kwa nini wanatuambia kwamba kanisa Katoliki wanatuambia kwamba Yesu alizaliwa Disemba wakati wao wenyewe ndio waliobadilisha kalenda? Pope Gregory wa 16 ndiye alibadilisha kalenda kutoka Julian calendar akaingiza kwenye Gregorian calendar mwaka 1582, akairudisha katika kuanzia mwaka kuanza Januari, akaiondoa katika kuanzia mwezi wa 4. Hii ni siri gani iliyokuwa hapa?
ya kwanza tunafaa kujua hii kwa kalenda yenye wanatumia sahii. Hii kwa kalenda yenye tunatumia sahii currently.
Mimi sijauliza hivyo.
Ndio nasema aha.
Ninachokizungumzia Gregorian calendar, kalenda ambayo tunatumia sasa hivi imeanza 1582.
Sahii nakwambia hao wenye waandishi ndo nakwambia, naona waandishi wa hii kitabu hawakuwa time ya Gregorian.
Asante, ubarikiwe sana.
Sijakata, ndo nasema.
Kwa hivyo wakati wa Yesu, huu si ni wakati wa Yesu, si ndio?
Naam.
Umeelewa vizuri?
Nimeelewa.
Ndio maana nikakutajia vitu vingapi?
2.
Nikakutajia Gregorian calendar na Julian calendar.
Naam.
Sasa tunarudi kwenye Julian calendar iliyoanza 45 BC.
45 BC. Aha.
Umeelewa vizuri? Ambayo imebadilishwa na kanisa Katoliki 1582 AD.
Naam.
Unanisikiliza vizuri?
Naam.
Kalenda huyu Julian Caesar ni Mroma, mfalme wa Kirumi.
Naam.
Ni sawa?
Naam.
Kama Julian Caesar ni mfalme wa Kirumi, bi maana wakati Yesu anapozaliwa ilikuwa inatumia ka Julian calendar.
Naam.
Umeelewa vizuri? Ambayo ilikuwa na miezi 13.
Kwa sababu ndio alikuwa anaitwa Julius Caesar.
Ndio ilikuwa inaitwa Julius.
Kaisari, yani Kaisari.
Umeelewa vizuri? Kwa hivyo ikifika wakati wa Yesu ilikuwa inatumika Julian. Sasa tuje na Julian Mpaka kufika sasa wakati huo, ikiwa inaenda na miezi 12 kama ile kalenda ya Ethiopia, Yesu alikuwa anafaa kuzaliwa wapi au kuzaliwa lini?
Angalia hii kalenda, wao sio na miezi, okay. Sizikata ilikuwa miezi 13, lakini ingawa miezi zao siku zao zilikuwa shuti.
Pumua, pumua, pumua vizuri bro, usinini sana, taratibu tu, tunaenda taratibu tu, tutafika.
Nasema za ingawa miezi siku zake kwa mwezi ilikuwa fupi kiasi, ilikuwa 13.
Rudia tena statement yako. Haizikuwa siku 13, ilikuwa ni miezi 13.
Miezi 13 ndo nasema,
Ndio maana nikakwambia upumue kwanza kidogo, na kama kuna maji yalete kwanza kidogo, usiwe na wasiwasi kaka.
ndo nasema ilikuwa miezi 13 hiyo Julian, na ingawa ilikuwa fupi kiasi hizo siku, like mwezi haikuwa kama venye tumezoea sahii 30, ama ilikuwa labda 20 na kitu zingine, ilikuwa fupi kiasi.
Okay.
Na hiyo wakati hiyo walikuwa wanaandika ni okay, niseme aje, Mariamu alikuwa ana tabiria kwanza. Mathayo iliandikwa na Mathayo, alikuwa anatabiria,
Mazoea ya kuandika kitabu.
sijakataa wenye waliandika haijulikani, haijulikani, lakini evidence,
Okay.
Nafikiri
Acha kwanza nikuondoe wasiwasi.
historical evidence.
Ukisoma kwenye Biblia hapa, meno nzuri, tunaambiwa kwamba Biblia ya Mathayo, kitabu cha Mathayo kilipotea. Hebu soma hapa.
Sijakataa, lakini nasema sikia, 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 na explain.
Soma hapa kwanza. Tunaenda vizuri tu.
Nasema sijakataa in as much as hii New Testament, like hii isipokuwa letters za Paul, ka hii Matthew, the Gospels, haijulikani mwenye aliandika, but historical evidence zina point based on the name yenye iko,
Okay, hapo umejibu vizuri.
like jina, yes, imeandikwa Mathayo, haijulikani mwenye aliandika, lakini based on historical books, not
Hajulikani Mathayo.
Okay, historical. Not sio spiritually.
the title, not the title of the book, like historical books.
Si spiritual.
Nikaa kwenda kusema huyu mzee alisema ni Mathayo aliandika, huyu mzee alisema Mathayo aliandika. Unaona, hizo vitabu zote zina point kwa Mathayo aliandika.
Okay.
Ka Luka
Okay, ndio tusikae sana mwalimu Suleimani.
Sasa tunarudi pale tulipokuwa kwamba hii
Ndio tusikae sana kwa sababu maswali ni mengi. Nao pia wana maswali wanataka kutuuliza.
Sawa.
So nafikiri hii imeeleweka ya kwamba hii sikukuu ambayo inasherekewa saa hii,
Ni ya kipagani.
ni ya kipagani, nimeitikia, nimeitikia,
wewe unajua kama ni mimi Muislamu ingesemekana Muislamu anatuonea, lakini wewe umesoma na umesema hii sikukuu ilikuwa ni ya kipagani, ndio walitoa mila za kipagani wakaingiza katika dini, na mpaka saa hii haijatolewa mpaka saa hii.
si uongo, nimesema ni ya kipagani gani. Naam, naam, haijabaki.
Kwa hivyo unaonaje, ungeambiaje wale Wakristo wanasherehekea Krismasi, ujumbe gani ungewapatia?
Naam. Jumbe
Ungewapatia uwaambie sikukuu ni ya kweli ama si ya kweli?
ni ya ukweli kwa sababu tunakumbuka Mola, tunakumbuka Mungu, unaona. Lakini ukienda hapo haja hii event ilikuwa kutoa watu kutoka kipagani kuingiza kwa Ukristo, unaona? Hao wapagani juu kuna hii verse yenye
Na kwa sababu haijatoka, ngoja kidogo, kwa sababu haijatoka mpaka saa hii, na saa hii bado mnaisherehekea na mnaiadhimisha, eh? Sasa na haiko kwa kitabu, kwa Biblia yote duniani, sio? Biblia zote zenyu za any denomination ni zenyu. Sasa hii sikukuu itaendelea namna gani? Kivipi? Tutaendelea naye mpaka hivyo hivyo mpaka twenda miaka nenda miaka rudi? Si afadhali watu waambiwe tu ukweli wa mambo, waachane naye?
Ukweli iko ukweli, ubaya ni watu tunawaambianga hadi tukiangalia hapa kwa internet iko hadi catechism inafunza kila kitu.
Na mbona hamuambiagi kwanza nyinyi?
Ni watu wenyewe naweza waambia waende watafute zaidi kuhusu maana ya yenye tunafanya.
Inawaambia hiyo Oh.
Hivyo naweza sema
Okay, asante sana. Haya.
ni watu hawatafuti, si ati ni kitu mbaya. Ingekuwa mbaya ingekuwa nimeachana nayo, lakini ubaya ni watu hawatafuti zaidi.
Lakini kwa katika Biblia haiko.
Aha.
Tuende kwenye swali linalofuata.
Biblia haiko kabisa. Sawa. Sawa, tuende kwa swali lingine.
No, niko false.
Haya. Okay.
Sawa.
Mpatie. Unaweza shika tu, there's no problem. You can just hold it.
Mic ndio hii mic.
Yeah.
Naam. Unaweza endelea.
Nashukuru kwanza kuwa katika jukwaa hii.
Naam.
Na naomba msamaha ama ruhusa ya kuzungumza kwa lugha ya Kizungu.
Ongea lugha yote, nafikiri hapa kuna watu wengine shule hatukwenda sana, lakini tunaweza sikia. Wewe soma tu, usijali.
So vile uliuliza swali, umeuliza swali mbili main, si ndio?
Yes.
Kuhusu hii sherehe ya Krismasi na pili ambayo uliuliza, the main one, ilikuwa kuhusu the triune God. Na
Hata tulitoka, tulichomoka kidogo, bado tutaingia kwa triune God.
bado hatujaingia hapo,
Mungu wa tatu.
Before hata nianze na swali ya kwanza, ningependa pia kujitambulisha rasmi ya kwamba vile mi namwamini Mungu na vile nimekuja mimi kama Mkristu, siko katika denomination ya Kikatholiki because tuko hapa kama Christian.
Teamwork.
Kama teamwork. Na vile nita address the question, sita address na a Catholic point of view but a scriptural point of view. Na kulingana na swali yako ya kwanza ilikuwa kuhusu kusherehekea Krismasi in the 12th month of the year, the 25th day, which is also about to come. I believe there is something imefanya tukaleta hiyo swali, si ndio? Kwa sababu ya kujua ukweli, sivyo?
Yes.
Because we are in a pursuit of the truth. But vile tuko hapa sisi wote tunajua nani ndo anajua ukweli yote, ni Mwenyezi Mungu. Na therefore we look first to what God has said concerning this. Because vile tumeangalia saa hizi na kuanalyze all those things, tumeona it originated from a pagan celebration, si ndio?
Yes.
Kama ili originate from a pagan celebration,
Ongea na hiyo usi.
Hata Mungu mwenyewe
Ongea, ongea.
Hata Mungu mwenyewe afurahi kwa sababu, for example, na a Christian point of view from the Bible, from the Christian, from the scriptures, when Moses alitoka from the mountain bringing the Ten Commandments and found the Israelites worshiping other gods and doing evil, God was very angry with them, si ndio? Kwa sababu walimix the things yenye si ya Mungu na vitu ya nini? Na ya Mungu, na alikasirika. Na ni ukweli hadi saa hii tukifanya maneno yenye Mungu hataki, inakuwa ni tunamdisobey, si ndio? Hata kwa Jeremiah alisema, "Mbona hawa prophets and priests wanasema kenye mimi sijasema?" Unaona? Na hapo pia sisi binadamu lazima tujitoe na tuone kenye Mungu anafanya nini, anasema. So kama ni kusherekea Krismasi 25th, though sina a lot of information the way niliona muli tackle with a lot of historical evidences and proofs, mimi sina, but the main thing yenye ningesema, kwa sababu us as Christians, from the word itself, meaning we are followers of Christ, we stick to what Christ came to bring here on earth. That is one thing, the salvation of the fallen humankind. Na hivyo ndo the view yenye mimi nilikuwa naona. Tukipata kama hii ni uongo, tutoke kwa hiyo uongo, kwa sababu hii ni vitu binadamu walileta. Twende kwa ukweli yenye nani Mungu alisema kwa Biblia. Hii inaonyesha tena sisi kama Wakristo tusomi vitabu zetu vizuri na ni aibu. Sawa, kwa hivyo tuende kwa Mungu na kenye anasema na Biblia.
Naam.
Hiyo ni kulingana na swali ya kwanza. Alafu swali la pili, kama mko na Biblia zenyu mnaweza enda kwa the book of
The book of
First John chapter 5 verse 7.
First John 5 You can read.
John.
First John chapter 5. Tuanzie 6 alafu tuende 7.
5 7.
Kuhusu tatu. 6.
Okay, continue.
Yeah.
You can read.
Wacha nisome. Ni chapter 5 verse 6 na 7.
5 verse Okay.
Inasema, This is he that came by water and blood, even Jesus Christ. Not by water only, but by water and blood. And it is the Spirit that beareth witness, because the Spirit is truth. Verse 7. For there are three that bear record in heaven, the Father, the Word, and the Holy Ghost. And these three are one. Aniruhusu nieleze hii verse 7 nini. Sasa from this verse 7 ndo Christians wanasema we believe in a triune God, because imesema the Father, the Word and the Holy Ghost, and these three are one. From the first, the Father, sasa huyu ni Mungu mwenyewe, Mungu, God the Father. Alafu the Word now here is God the Son. Na mniruhusu nifanye proof with another book also from John chapter 1, John, yeah, John chapter 1, yeah, one of the Gospels.
John 1.
1 1, eh?
1 1.
Tusome 1:1 alafu tuende tena mbele kidogo.
Hapo mwanzo kulikuwepo neno.
Okay.
Okay, you can read.
Wacha nisome. In the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. Soma verse 14.
And the word became flesh.
And the Word was made flesh and dwelt among us, and we beheld his glory, the glory as of the only begotten of the Father, full of grace and truth.
What does that mean now?
The glory of the only begotten of the Father. Kama mimi
And now, what do you understand by the word begotten?
Begotten ni kumpata, unaona, kumpata ama kutoa, unaona.
It's come out of something. Eh? So do you agree that can God beget a son?
Nielewa kuhusu hiyo begot, beget ni kuna okay, kuna umesikia Apostles' Creed?
Yeah.
I believe in one God, the Father Almighty, creator of heaven and earth, and in Jesus Christ, his only begotten Son. Umesikia Apostles' Creed?
That's why I'm coming there.
Aha, kuna Apostles and I say, okay, wacha nielewe hiyo concept ya
I'm asking. Okay, just explain.
the triune. Okay. Nikielewa Mungu, Mungu ni one being. Ni like naona sisi wote tuko na one nature, hiyo ni binadamu. Na Mungu ako na nature gani? Ya kuwa na umungu. Na Mungu nature yake tunafunzwa ni loving, as in yeye mwenyewe ni love, power, hizo vitu zote. Kwa upendo tunajua Mungu kama ni wewe peke yako uko na exist hadi before uumbe malaika, uumbe kitu yote, utakuwa ukipenda nini? Unaona? Na so from that concept ya who God is, okay, Muslims na Christians na Jews worship the one true God, but enye tuko in disagreement ni his nature. Ni kama venye kujua
We have a very big disagreement concerning the worshiping of the original creator of the heaven and earth,
of who is who, the nature of ama venye yako ni nani?
God, the Almighty God Himself.
Aha.
Because you as a Christians, you say that God is three in one, three person in one.
Three persons. Aha.
First of all, God is not a person, because a person is you and me. Eh? Eh? In person, you can have a male and female. Eh? And God does not have any, is not a male and is not a female.
I understand. Female.
So that is very okay with that.
Yes, Jakarta. That's very okay.
So the dignity of God, we cannot compare the dignity of God with Jesus or any other prophet.
Can. Uh-huh.
Eh?
Uh-huh. I understand.
Because what you normally say, you say the God the Son. You say so.
Yes. God the Son.
Look at that word, God the Son. So the Son is God.
Yes.
God the Holy Spirit.
Yes.
How many God now we have?
Unajua una confuse nature ya Mungu na nature ya binadamu. Tunaweza enda kwa hii kiti, nature ya hii kiti ni nini? Iko na miguu nne, unakalia chini na unaweza kalia hivi. Nature ya binadamu ni ako na mkono mbili, uko na genders mbili, Kuna male na female, wako na macho mbili, wako na mapua. Unaona? Kuna venye unaweza describe.
Mimi shida yangu sio hapo.
Ndo najaribu kufika hapo. Sasa ndo nasema in as much Mungu ni beyond venye tunaelewa, tuna accept venye amejireveal kwetu. Unaona? Yeye amejireveal akasema mimi ni mtu, mimi ni being, unaona, being, not person. I'm one being. Like entirely I'm one being as in existence itself. But how that existence is three persons.
But did Jesus ever said he is God during his lifetime in this world?
His actions, His actions, his actions.
Not the action. According to his talking.
To his talking.
Did he even one day say to tell the Israelites that I'm God?
He never said those words, but his actions spoke.
Why? Which actions?
The closest amesema like ni so much I am, here I am.
Iko
Huh?
John chapter 10 verse 30. Niruhusu nieleze hata mimi yangu.
Eleza tu.
Wewe subiri kwanza. Subiri kwanza. Kuna pahali mnataka kuruka.
Kuruka.
Hebu mpe mic kidogo. Nataka nirudi kwenye andiko lako la mwanzo. Msikimbie sana huko. Turudi kwenye andiko lako la mwanzo.
Niko hapo.
Andiko la 5:7, 5:7, ulisema 5:7. Ukasema ya kwamba wametajwa watatu. Katika hilo andiko hawajatajwa watatu, wametajwa sita.
Sita.
Na tusikimbie sana mbele mbali sana mpaka tuelewe ni kitu gani tunachozungumza.
Kwanza tuangalie sita, hawa sita ni kina nani?
Nadhani itakuwa ni bora zaidi. Haya, 5:6 na inaanza 5:6, twende. Naye Roho ndiye ashuhudiaye, kwa sababu Roho ndiye kweli. Kwa maana wako watatu washuhudiao mbinguni, Baba na Neno na Roho Mtakatifu.
No.
Na watatu hawa ni umoja, si mmoja, ni umoja. Haya, kisha wako watatu washuhudiao duniani.
Verse 8 now.
Kuna Roho, kuna maji na kuna damu. Kwa hivyo sasa ukihesabu hawa kama vile ulivyosema kwamba kuna miungu watatu kama vile unavyosema, hawa wamekuwa miungu sita.
Hawa si miungu sita. Hawa yenye anaongelea hapa ya juu, hapa anaongelea kuhusu, kwa English nasema hivi,
Hawa watatu wa juu wao ni miungu sawa, lakini wakifika wa chini hapa watatu wa duniani sio Mungu, sawa?
ni Mungu, si miungu. Hapa hawa wana represent Yesu alipitia.
Ni sawa?
Just read English. Oh, no, read.
Kenye Yesu alipitia.
Soma Kiingereza.
Oh, read that English.
Ndio.
Read.
For there are three that
I use microphone. Just get use microphone. Mnashika tu na mkono tu, hakuna haja ya kuweka.
For there are three that bear record in heaven, the Father bear record.
They bear record. Yeah.
The Father, the Word, and the Holy Ghost, and these three are one. And there are three that bear witness on us, the Spirit, and the water, and the blood. Hii wanaonyesha kenye Yesu alipitia kutuokoa, ili ndo sisi tukienda kwa Mungu Baba tunaweza onyesha kenye ilituokoa.
Ni maelezo mazuri unayotoa, lakini yameandikwa haya maneno unayosema.
Yeah, and see, and there are three that bear witness, the Spirit.
Hayo subiri kwanza. Hayo maneno umesema ya kwamba inaonyesha ya kwamba Yesu, unajua tusiongeze, maandiko huwa yaongezwi. Andiko hili limesema ya kwamba kuna watatu washuhudiao mbinguni, watatu. Kuna Baba, kuna Neno na kuna Roho, na watatu hao mkashirikiana nyinyi wote wawili mkasema hao wote ni miungu, ni utatu mtakatifu.
Si miungu, Mungu, Mungu.
Ndio ukisema tatu wanakuwa miungu, hawezi wakawa Mungu.
Haiwezi kuwa watu moja.
Ni Mungu mmoja.
Hata ukimwambia mtoto mdogo ya kwamba hawa ni miungu atakukatalia, kwa sababu ni tatu. Kuna Mungu, kuna Baba.
Hata haiwezi kuwa moja.
Ndio maana nilikuwa nataka
1 plus 1 plus 1 plus 1 inakuwa moja. Kwa sababu hebu angalia vizuri, hawezi wakawa moja.
Yes, ndio kuambia one. Ndio najaribu kuambia kuhusu nature ya Mungu, kueleza venye
Mwenyezi Mungu hana nature, jambo la kwanza.
wanayo.
Jambo la kwanza, Mwenyezi Mungu si kiumbe, lazima ujue hilo.
Kiumbe hawezi kuwa na nature.
Wanayo. Unaona sisi ni reflection yake. Genesis usikie.
Hapana, hapana, huko usikimbie,
Umeenda kwingine. Huko usiende.
Tumalize hii kwanza ndio turudi huko.
usiende huko, tutaenda tu. Hii watatu kama hao unaosema ya kwamba umesema ya kwamba hao watatu wa mbinguni ni Mungu, kwa nini unakataa hao wa chini walioko mbinguni, walio duniani wasiwe miungu? Alafu tena unaweka maneno yako kuongeza ya kwamba yalikuwa ni maneno ya Yesu yalikuwa. Kwa nini wasiwe miungu kama hao wa mbinguni ni miungu? Kwa nini hao walioko mbinguni ambao wanashuhudia mbinguni duniani wasiwe miungu? Hebu kagua vizuri.
Na tukikuja hapa chini, Hapa juu kwanza.
Hapo kwanza. Na hapo ndio tuna haja na hapo.
Sasa nakwambia
Hawa watatu, kurasa hawa watatu, ya kwamba hawa watatu umesema mbinguni Baba na kuna Neno na kuna Roho Mtakatifu. Ukasema hawa ni Mungu Baba, ni Mungu Neno, Mungu, huu Neno ni Mungu Mwana, sio? Na Roho Mtakatifu ni Mungu Roho Mtakatifu, si ndio? Ukasema hawa ni miungu watatu kwa mmoja.
Mungu.
Ndiyo, ni miungu watatu kwa mmoja.
Ni Mungu.
Wametajwa wangapi?
Hapo wamesema these three are one. Hawajasema these three are
Three ni moja au ni wingi? Ukisema three ni umoja, ni singular au ni plural?
One in nature.
Ndio nauliza three.
One in nature.
Ukisema three, Plural inaanzia ngapi?
One in nature. Plural ni three. But one in nature.
Kwa hivyo Sawa.
Hapa chini unaona Are one.
Kwa hivyo andiko limesemaje? Three?
Are one.
Three.
Three are one.
Kwa hivyo three ni plural.
Hapa three are one. Na hapa are one.
Ndio nauliza three ni singular au ni plural?
Hapo inaonyesha the Father, the Word and the Holy Ghost are three are one.
Hapa three, hii three Ndio. Hii Hii three ndio naulizia.
Jakata.
Je, ukisema one, one ni moja, si ndio?
One in nature. Three.
Ukisema two, kuanzia two kwenda juu ni wingi au ni umoja?
Ni wingi.
Ni wingi. Kwa hivyo hawa ni miungu watatu kwa sababu umeambiwa three.
Si miungu. Unasema nature, persons, persons.
Three wanakiwa ni sio Mungu, ni miungu.
Unajua hapa juu inaongelea kuhusu persons, haiongelei kuhusu natures.
Kwa inazungumzia kuhusu watu, sio miungu.
Inaongelea kuhusu persons. Persons lazima ikue binadamu.
Oh.
Okay. Now hii nataka tumalize hii mambo hii ya kusema God is three in one. Sio? Nataka tumalize hii issue kabisa. Na nafikiri hapo mmeenda na mwalimu hapo mmemaliza vizuri sana. Nauliza hivi. Statement ya Jesus, alifundisha wako watatu ama alifundisha Mungu ni mmoja?
Action zake zina clarify ni watatu.
Zimeandikwa wapi?
Si tunaweza angalia for God, tunakaa kuna ile John
Unaweza angalia, there's no, you have time to check. What?
Ile verse yenye inasema for God, for hiyo 3:16, hiyo for God so loved the world.
Naweza nikaisoma?
Sawa.
Okay, unaweza soma. Soma mwalimu.
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Hiyo andiko inasemaje?
Mungu hapo tunaona Mungu alituma mtoto wake wa pekee.
Sasa huyu ni mtoto, huyu mtoto ndiye Mungu ama ni mtoto? Analimeni mtoto.
Ni Mungu. Angalia
Kwa hivyo Mungu alituma Mungu.
Naam.
Akatuma Mungu mwenzake.
Binadamu hawezi jiokoa.
Oh, kwa hivyo Mungu ametuma Mungu mwenzake.
Mungu ametuma a person, like ukiangalia in terms of persons.
Mungu no, Mungu mwenyewe ule tu muumbaji si person. Huyu ni person huyu. Huyu mwana ni person.
As the person, Pia the Father ni a person.
Father cannot be a person.
Is a person.
No.
Si unajua nikisema person, like tuna describe things beyond yenye hatuwezi explain.
No. You know why we say that?
Ndo nakwambia, usikie, ndo nakwambia Binadamu.
Ngoja kidogo mjomba. Niongea na mimi kwa sababu mimi ndio tunaongea naye. Mwalimu atakuja time yake naye atauliza nini yake.
Nasema kama binadamu.
Nasema hivi, kwanza tutoe kwanza, kuna kitu kiko hapa tuitoe kwanza.
Ndo najaribu kukwambia.
Kwa sababu ngoja kidogo. Kidogo tu na tunapeana chance ya unaongea na mimi.
Sasa.
Yesu alikuwa ni mtu ama si mtu?
Alikuwa person.
Alikuwa person. Na Mungu ni person ama si person?
Ndo najaribu ku clarify.
Nataka
Kisi acha ni clarify, it's not a, ndo nasema like in as much as tunaongelea kuhusu Mungu, tunaongelea in a way yenye tunaweza understand.
Okay, it's okay, it's okay, it's okay, yeah.
Though hatuwezi muelewa.
Can you explain?
So nikisema person, like Mungu, assume Mungu tutumie like, tutumie kitu kama maji. Unaona? Tuweke maji ka hapa yote. Na ili ndo tujaribu kuelewa, like nijaribu tu in a way tunaweza understand. Ndo tunajua Mungu si hii maji. Najaribu tu kutumia kama analogy. Tuweke maji kwa chupa, si ndio? Assume hii maji yote kwa chupa ni Mungu, si ndio? You know, hiyo maji iko na nature fulani. Inaweza mwagika, inaweza ikunywa. Hiyo ndio nature yake maji. Unaelewa? Ukikunywa inaweza kutoa kiu, ukitumia unaweza osha manguo. Unaweza fanya hizo vitu zote. Unaona?
Hiyo ndo nature yake. Hiyo najaribu kuclarify Mungu nimetumia ka analogy, sijasema ati ni Mungu.
Nature ya nani?
Natumia like an analogy.
Maji huwa yanaonekana, Mungu ushawahi kumuona?
Sijakataa, ndo najaribu kusema natumia analogy.
Wacha maliza.
Analogy ni kuexplain kitu.
I know na analogy tunajua.
No, najaribu kumwambia hiyo analogy, namwambia though Mungu hatuwezi muona, tunatumia the closest thing yenye alireveal kwetu.
Sasa usifananishe, Mungu kama haonekani, Mungu sasa usifananishe. Yaani kitu huwa kinafananishwa na kitu ambacho kinafanana nacho.
Sasa ndo nakwambia
Hauwezi ukafananisha kitu hata siku moja katika usomi, hauwezi ukafananisha vitu ambavyo havifanani. Sasa kama Mungu haonekani, kwa nini unafananisha na maji ambayo yanaonekana? Hauwezi ukafananisha hivi.
Ni Sasa nitafuta mfano mwingine.
Tafuta mfano mwingine, sio wa Mungu.
Aha, sasa
Mungu apigwe mfano aina hiyo.
Basi tutumie binadamu, kitu kiumbe yenye kinamfanana,
Inafanana na Mungu.
Kiumbe closest yenye tunaweza tumia
Ambavyo viumbe ambavyo vinafanana.
Viumbe ambavyo ziko close, si ndio? So to assume, nature, tutumie nature, si wote ni binadamu, si ndio? Tunashare nature. Awe mwanamke, awe mwanaume, awe mtoto mdogo, awe mtu mkubwa, hiyo ni nature, si ndio? Hiyo nature yenye tuko nayo ni humanity. Siwezi sema humanity iko na nature mingi, unaona? Hiyo nature ni moja, unaelewa? Na kwa hiyo binadamu unapata yenye naweza tumia the closest yenye ina reflect kenye jaribu kueleza, though iko very imperfect, ni kama baba na bibi yake, a father and a wife. No, that bond of love iko so strong yenye tunapata watoto kwao, ndio tunaweza sema hao watoto si vitu zingine, ni bado binadamu, a human nature. But that's the closest thing naweza jaribu ku come up, which is imperfect, yenye iko broken down, yenye iko wrong to the true nature of who God is. Sasa nikikwambia for all eternity Mungu alikuwa like, to assume, naweza sema hivi, Mungu the Father, venye Christianity wanaelewa triune, na najaribu tu explain venye Christianity wanaelewa triune. The Father being perfectly in himself from all eternity, like bila mwanzo bila mwisho, alijua, alikuwa anajijua, akajielewa vizuri. From that kujijua na kujielewa vizuri, alipata mtu anaitwa the Son, the Logos. Amekuwa in existence.
Simamia hapo kwanza. Subiri kidogo.
Wacha tumalize ku explain.
Subiri, subiri, subiri kidogo, subiri kidogo.
Wacha malize.
Subiri kidogo.
Nani,
Mwenye Amir, subiri kidogo.
Ngoja kidogo I explain.
Hatuwezi tukaenda hivi bila maandiko. Maandiko mpaka hizi ni stories tunazungumza. Hatuko hapa kwa story. Tuko hapa kwa sababu tunahitaji maandiko yatuongoze.
Taratibu, taratibu, mwalimu. Wacha amalize mwalimu, wacha amalize, wacha amalize ndio atoe sasa andiko.
Je, hayo maneno yanapatikana?
Let him finish and then
No, najaribu ku explain venye tunaelewa. Alipata the word, like after amejijua vizuri akapata the word na the bond between the Father and the Son, hiyo ndo.
Na sasa hiyo maneno you are talking, ndio mwalimu anauliza, is it written? Hiyo unasema.
Tutapoteza muda mwingi bure hapa.
Okay, sawa.
Tunahitaji maandiko kaka. Ni
Maandiko.
Kwa mfano let me give you something.
maneno unazungumza yamesapotiwa na maandiko, either kwenye Biblia au Qur'an. Ututolee maandiko, nadhani itatusaidia sana.
Okay, kuna Genesis
Let me ngoja kidogo, taratibu mjomba, ngoja kidogo, nataka kukupa example ndio kabla ndugu yangu hajaongea, tunaona nataka kuongea. Hebu toa kitabu cha Hesabu, Hesabu 23:9 hapo.
Numbers
23:9, because it's better we go by the writings, because tukienda na story we can talk too much, tutachelewa, tutakaa sana.
Tembea na evidence, eh?
23 na 23:19, kitabu cha the book of Numbers. Unaweza soma ya Kizungu, ya Kiswahili is okay.
23:19 Unaweza soma.
Inasemaje? 23:19. Soma, mpatie huyu asome. Huyu nasikia yeye ni Mwingereza huyu, mpatie ya Kizungu huyo.
Wewe unapenda hivi.
I prefer English lakini acha asome.
Hebu soma 23, can you read 23:19? How does it say? The book of Numbers.
God is not a man that he should lie.
So God is not a man. Unakubaliana na hiyo maneno?
No.
Do you believe in those ones?
No.
God is not a man like us.
No.
Eh? Was Jesus a man?
Before 2000 years ago.
I'm saying even today, was Jesus a man or not according to the Bible?
Mungu abadiliki wakati wote.
He's a man.
It's a man, eh?
Now he's a man.
In the book of John 8 verse 40. Can you read? Can you read?
Brother, can you read John 8 verse 40? Because the Bible says that God is not a man. Let's see about Jesus. Is he a man or is he who he is? Currently we will talk. Even currently we are going to talk.
John chapter 8 verse 40.
Yeah.
But now ye seek to kill me, a man that hath told you the truth.
Those are statement of Jesus himself. He said, you intend to kill me, a man who have told you the truth which I heard from God. Eh? So Jesus is talking, is referring to God, the Almighty, and he's saying, you intend to kill me, a man, eh? A man who have told you the truth, which I hear from the God, from God himself. So Jesus is a man, but God is not a man, according to the Bible. Can we agree on that?
I don't agree on that.
Why?
Because you have missed something. Jesus is a man and Jesus is a God. That is what we believe.
Which verse of the Bible who says Jesus is God? Can you give me that verse?
John chapter 10 verse 30.
Yeah?
Tuanzie 29.
Okay, go. Yeah, go, yeah.
John chapter 29, chapter 10, I mean verse 29 and 30.
Yeah.
My Father which gave me, gave them me, is greater than all. And no man is able to pluck them out of my Father's hand.
That is verse 20?
29. Verse 30.
29. The Father? Can you repeat that verse again?
29. Wacha nirudie. My Father which gave them me is greater than all.
So who is greater?
Father, the Father.
So Jesus is not the same as the Father.
Let me read verse 30.
Okay, continue.
This is what Jesus said, not me. Verse 30. I and my Father are one.
In what?
Are one. It's the same.
In what? In what?
If Christ had written hapa hivi in what, ingesoma in that what. But I may make it clear They are one.
One in what? One in what?
Wacha nikupatie example.
Can you tell me one in what? Let mtu mmoja ni wacha jibu huyu.
For example, Nikupatie na example.
One in what? Yeah.
Maybe you. And because uko hapa, definitely ulizaliwa, sisi wote tulizaliwa. Kumaanisha wewe ni mtoto wa mtu, si ndio? Inakuonyesha kwamba wewe ni mwana, si ndio? Haya, kama uko na mke na uko na watoto, wao watoto watakuita nini? Baba, si ndio? Lakini kwa baba yako bado wewe ni mwana wake. Kwa hivyo sasa kama wewe ni baba wa watoto wako na wewe ni mwana wa baba yako, wewe ni baba na wewe tena ni mwana. Haya, kama mlizaliwa wengi, acha nimalize tu. Kama mlizaliwa wengi kwa familia yenu, uko na ndugu zako, si ndio? Au ndugu wanakuita wewe ndugu, ama kama una ndugu hapa bila si tuko sisi ni marafiki zako. Kwa hivyo tutakuita rafiki ama ndugu. Kwa hivyo hapo iko vitu tatu. Wewe ni mwana kwa sababu ya baba yako, wewe ni ndugu kwa sababu ya ndugu na dada zako wenye mlizaliwa nao, na wewe tena ni baba kwa sababu ya nini? Watoto wako. Lakini wewe hujabadilika, hujaenda ukawa mtu tatu.
Sawa.
Moja.
Haya, umoja kivipi? Kwa sababu angalia kwanza.
Nimekupata.
Yesu alizaliwa, Mungu hazaliwi. Wako umoja hapo? Nataka uniambie kwanza hiyo ya kwanza.
Wacha Wacha nianze na swali yako.
Ngoja kidogo, ndio naenda taratibu. Tuanze na hiyo ya kwanza, tuanze na hiyo ya kwanza.
Umeweka na taratibu.
Mungu hazaliwi, lakini Yesu alizaliwa. Wako umoja hapo?
Wacha niende vile umesema na taratibu. Umoja ya kwa nini? Kwa nini ndo akona umoja? Number one, taisema ni kulingana na office ama kulingana na kenye wanafanya. Number one, taanza na Mungu Mwenyezi ama Mungu mwenye aliumba everything. The Father. Yeye ndo aliumba kila kitu na yeye ndo ni mkuu.
Yesu aliumba?
Aliumba.
Ngoja kidogo, Yesu aliumba hiyo?
Alikuwa na Mungu, kwa hivyo pia yeye.
Wapi alikuwa na Mungu?
Colossians, fungua Colossians, Lance. Colossians 1.
Colossians ngapi? Na nilikuwa nafikiria na ukitumia You can read where you want to start.
You can read all of them.
Where do you want to start?
From the beginning Of Colossians Yes.
of Colossians? 1 to 14. No, you cannot take all that.
Okay.
Go straight to the point.
Okay, now going straight to the point.
Yes.
Verse 14.
You need the point.
In whom we have redemption through his blood, even the forgiveness of sins, who is the image of the invisible God, the firstborn of every creature. For by him were all things created that are in heaven and that are in earth, visible and invisible, whether they be thrones or dominions or principalities or powers, all things were created by him and for him. Let me now explain. From verse 14.
Was created by him and for him.
Let me now explain.
Huh? Tell me.
Let me explain. From verse 14, now we see the role or the office of Jesus Christ, what he came to do, and that's why he was born. It is even talked of in Isaiah.
Question number one. Before
Before you ask me, let me finish first. In whom we have redemption through his blood, even the forgiveness of sin. And that was the purpose of Jesus Christ coming here on earth, to deliver us from that sin and to die for us. Now that qualifies him as the Son, as God the Son, or Christ the Son, who came as a man. The next verse, now this shows his unity with God, for it says, who is the image of the invisible God? The image of the invisible God, the firstborn of every creature. Verse 16, for by him were all things created, by him. Now the role of creation, it is directly ascribed to Jesus Christ. And perfectly harmonizes the unity between the Father and Son as God.
I have a question for that those verses you read. Just read right now. Who is right? Who is telling us this story?
It's the Holy Spirit.
Colossians. This is Paul.
Yeah, it is written.
No, wait, wait. This Paul letter to the Colossians.
Yes, Paul's letter to the Colossians.
Ni barua Paulo alikuwa anawaandikia watu wa Kolosai. Ni kweli rongo?
Ni ukweli.
He was writing to the Colossians, anawaeleza. Si maneno ya Yesu.
Anawaeleza.
These are not the words of Jesus. It's Paul.
Lazima pia tuelewe.
Wait, wait. It's Paul telling the Colossians habari ya nani? Ya Yesu.
Yesu.
Sawa? Eh? Hii Paul maneno alitoa wapi?
Alitoa kwa God the Holy Spirit.
Wapi? Kwa andiko gani?
Hakutoa kwa maandiko, ilifunuliwa kwake
Na nani?
Na Mungu Roho Mtakatifu.
Wapi? Katika andiko gani alifunuliwa Paulo na Mungu?
Na nikuulize, Muslim mdhamini sana sana ya Old Testament, mdhamini
Ngoja kidogo, tumalize na yeye alafu tukuje.
Yote.
Zote tunaamini, zote tunasoma zote.
Lakini lazima tuyakague maandiko.
Because what I know, mimi kama as a Muslim, I know ya kwamba all the prophets are sent by God himself.
Who sent Paul?
Eh? Who sent this Paul? Because the Paul is telling us that Jesus was like this and was like that. Who sent Paul?
Twende John 14.
Who sent Paul? I'm asking you, who sent Paul?
Jesus Christ.
Where?
Where?
Acts chapter 9.
Where?
Wapi alimtuma? Ushawahi kuonana?
Twende Acts chapter 9.
Because Paul and Jesus never met anywhere.
Hawakuonana pale.
Let's read the account of the scriptures ndio tusibishane sana.
No, hatubishani, tuna discuss, we are discussing. Kwa sababu tunapeana time, mtu anaongea. So we are just discussing, we are not for the sake of argument. We want to know the truth. Wala tusome gani baba?
When Paul was on his way to Damascus, Acts chapter 9, you can read up to somewhere, verse 13.
Mpaka sita saba huko.
Or sita saba.
Alifanya nini Paul?
And Saul, yet breathing out threatenings and slaughter against the disciples of the Lord, went unto the priest, unto the high priest, and desired of him letters to Damascus to the synagogues, that if he found any of this way, whether they were men or women, he might bring them bound unto Jerusalem.
24. 36. 26. Matthew.
And as he journeyed, he came near Damascus, and suddenly there shined round about him a light from heaven.
24, 26 unasemaje? 26.
And he fell to the earth and heard a voice saying, Saul, Saul, why persecutest thou me? And he said, Who art thou, Lord? And the Lord said, I am Jesus, whom thou persecutest. It is hard for thee to kick against the pricks. And he, trembling and astonished, said, Lord, what wilt thou have me to do? And the Lord said unto him, Arise and go in the city, and it shall be told thee what thou must do.
Asante.
Now let us read what he was told. And the men which journeyed with him stood speechless, hearing a voice, but seeing no man. And Saul arose from the earth, and when his eyes were opened, he saw no man. But they led him by the hand and brought him into Damascus. And he was 3 days without sight, and neither did eat nor drink. And there was a certain disciple at Damascus named Ananias. And to him said the Lord in a vision, Ananias. And he said, Behold, I am here, Lord. And the Lord said unto him, Arise and go into the street which is called Straight, and inquire in the house of Judas for one called Saul of Tarsus. For behold, he prayeth, and hath seen in a vision a man named Ananias coming in and putting his hand on him, that he might receive sight. Then Ananias answered, Lord, I have heard.
Nafikiri you are going very far away because what I wanted to know who sent Paul. Is it God or Jesus? And who sent prophets?
It is Jesus who sent Paul.
Paul. Can I ask Jesus whether he sent Paul or not?
Yes.
Matthew 24:26. Paulo wamekutana na yeye, anasema yeye ndio anasema, ujue ni Paulo mwenyewe ndio anasema, si maneno ya Yesu anasema, Paulo mwenyewe ndio anasema amekutana na Yesu jangwani. Na Yesu alikuwa ametabiri before, akatabiri. Kuna utabiri Yesu alitabiri. Hebu soma hapa 24 26. Inasemaje?
Basi wakiwaambia yuko jangwani.
Anza hapo 25.
Tuanzie
Ama 24. Acha 24 na 20.
Kwa maana watatokea makristo wa uongo
24 24 tunaanza hapo.
na manabii wa uongo, nao watatoa ishara kubwa na maajabu, wapate kuwapoteza kama yamkini hata walio wateule.
Kwanza tunaambiwa hapa kutatokea makristo na manabii wa uongo na watatoa ishara kubwa na maajabu mpaka watapoteza watu wengi sana. Endelea.
Tazama, nimekwisha kuwaonya mbele.
Yesu anasema mimi nimeshawaonya mbele.
Basi wakiwaambia yuko jangwani, msitoke.
Ukiambiwa Yesu yuko jangwani usifanyaje?
Msitoke.
Nasimamia hapo kwanza. Mtu wa kwanza baada ya Yesu kuondoka kusema amekutana na Yesu jangwani ni nani?
Mtu wa kwanza?
Mtu wa kwanza kusema amekutana na Yesu jangwani ni nani?
Kuhusu
Baada ya Yesu kuondoka, mtu wa kwanza kuclaim ya kwamba amekutana na Yesu jangwani ni nani?
Mrudishie.
Mary Magdalene.
Kama hujui.
Mrudishie.
Mary Magdalene.
Mrudishie huyo.
Mary Magdalene ama John?
Mimi sijui.
Hujui.
Paul.
Paul, andiko umeshaisoma.
Umeshalisoma hapo.
Paulo akienda Damaska, akiwa jangwani kule Damascus kule jangwani, alisikia sauti kutoka juu akasema, mimi Yesu. Ama sio hivyo?
I have a question.
Ngoja kidogo, nataka tumalize hapo. Nataka tumalize hapo.
Mtu wa kwanza kuona Yesu after
No, I'm saying hivi. Mtu wa kwanza kudai ya kwanza amekutana na Yesu jangwani ni nani?
Kwa sababu Yesu anasema ya kwamba mkiambiwa
Mkiambiwa na mtu yoyote niko jangwani, msikubali huo mtu, huo mtu ni mrongo. Sasa mtu wa kwanza kukutana na yeye na kudai ya kwamba amekutana. Haya, uliza kasa swali.
So inaonyesha kutoka Matthew, Mark, Luke. Niulize Matthew, Mark, Luke na John, hizo ni za ukweli?
Nini?
Hizi vitabu New Testament, Matthew, Mark, Luke na John.
Hiyo ni za kujibu hivi.
Nauliza tu hizi Matthew, Mark, Luke, John.
Kabla hatujafika kwa vitabu.
Hatujafika, sitaki tuende kwa vitabu.
Si vitabu, sijakataa.
No.
Tunatumia
Vitabu tusome tu. Wewe baki kwanza kwa topic. One topic kwanza tumalize.
Ndo nauliza
Who Paul, because what we are dealing with.
Kesi tu nauliza tu ndio tukue tu sure. Na juu tuna discuss kuhusu venye unaongea, unauliza kuhusu validity in a way juu unasema sama kwenye Paul anasema si ukweli, hivyo ndo like
Paulo nampinga sana.
Okay,
Kwa sababu ya nini? Kwa sababu kitabu ndio kinampinga. Kwa sababu utabiri wa Yesu aliyotabiri akasema, mkiambiwa niko jangwani, msikubaliane na huyo, unaona, Msikubali kwa sababu unasikia?
Ndo nauliza. Ndo nataka kuwa specific. Matthew, hizo the first four books ziko valid?
Eh?
Matthew, Mark, Luke.
Kwa book tutakuja. We'll come to the books.
Nauliza tu hiyo peke yake tu.
No, hatuwezi ku jump from one question to another.
Sasa wacha tumalize kwanza hapa. Tutakuja tuliweke tu, tuliweke tu, tuweke tu, tuweke tu, tuweke tu, tusitoke.
Tunasoma vitabu, vitabu tunasoma, haina shida, vitabu tunasoma.
Tutasoma, tutafika hapo. Tumalize kwanza hii nyeti nyeti kidogo.
Now, God, the God that we serve, is a precise and accurate God.
Swali ni kwamba Paulo,
Yeah, I'm answering.
nani kamtuma Paulo? Kwa sababu tunakuta ya kwamba Paulo, ya kwamba Yesu anasema watatokea makristo uongo na manabii uongo, na mkiambiwa niko jangwani msitoke. Na tunakuta ya kwamba ukisoma 3:7 kitabu cha Rumi, Paulo anasema ya kwamba yeye ni mwongo.
Aya, wacha nijibu.
Unajibu na andiko gani? Nataka kujua.
Yenye tu tumesoma, hizi yenye tu tumesoma. Ndio tuelewe pia kenye tunasoma, si ndio?
Umesoma mistari mingi sana.
Acts chapter 9 and Matthew 24 24.
Kwanza hiyo act unasoma imeandikwa na mwanafunzi wa Paulo, sawa?
Luke.
Luka, eh? Mwanafunzi wa Paulo ndio anaandika hiyo, ndio anaeleza hiyo maneno Luka, hata sio Paulo mwenyewe, ni Luka mwenyewe, kwa sababu Luka ndio ameandika hii kitabu cha Acts of Apostles. Kwa hivyo ni mwanafunzi wa Paulo ndio anaeleza maneno ya habari ya Yesu ambaye hakuwa katika wanafunzi wa Yesu, kwa sababu kama ni mwanafunzi wa Yesu anasema haya maneno ingekubalika, lakini unapata ya kwamba huyu anayeandika haya maneno kuhusiana na Yesu ati kwamba amekutana jangwani, alikuwa ni daktari wa Paulo, Luka ambaye alikuwa ni daktari wa Paulo na alikuwa ni mwanafunzi wa Paulo. Sasa inawezekanaje atupatie habari za Yesu na hali hawakuonana na Yesu, eh? Eh? Alitoa wapi hiyo habari ya kujua ati wameonana na Yesu, amemwambia sijui aende wapi? Hii ni maneno ambaye si maneno ya kweli.
Nikuulize Mathayo, Yohane na
Aya,
Kabla tujafika huko.
Hatutaki kwenda kwa vitabu.
wacha nijibu.
Ili ujue. Hebu kidogo.
Ah, okay, jibu.
Mnipatie nafasi.
Sasa nimekupa nafasi kabisa, ni yako sasa. Sasa nafasi ni yako.
Because I believe everything yenye Mungu ameweka lazima ikuwe credible, ikuwe accurate.
Yes. Yes. Yes.
Sawa. Kama Mungu alisema hii ndo nataka, hii ni neno yangu yenye nataka iende binadamu, hakuna hata binadamu mmoja atazuia, si ndio? Haya. Vile tumesoma hapa in Matthew chapter 25 verse 26, it says, wherefore if they shall say unto you, if they shall say unto you, if they tell you, si ndio? Kuambia.
Maliza statement.
Tuelewe tu polepole. Behold, he is in the desert. Nani ndo ako kwa desert?
Yesu.
Yesu ako kwa desert. Go not forth. Behold, he is in the secret chambers. Believe it not. Alisema kama ako jangwani msiende huko, si ndio?
Sasa mbona mlienda?
Sasa mbona huo kaenda huu Paulo?
Aya, tulia tulia. Kulingana na Acts chapter 9 vile nimesoma, mkasema ya kwamba alikuwa nini? Jangwani. In all the Acts chapter 9 from verse 1 hadi 12 vile nimesoma, there's no even a single word desert, kama vile imetumika kwa Matthew chapter 25 verse 26. And again,
Damascus,
Where Damascus? Where is Damascus?
Syria. Syria
okay,
Damascus is in Syria, is in a desert.
iko jangwani, iko jangwani bwana.
okay,
In the center of a desert, a very vast desert.
Ukisikia Damascus inakuletea sura gani?
sawa
Eh?
Uarabuni huko.
sawa basi, hapo sijui Damascus.
Damascus iko Syria
Damascus iko ni mji mkuu wa Syria.
Aya, sawa hapo.
Damascus ni mji mkuu wa Syria.
na ni jangwani.
Aya,
Na Syria ni jangwani.
Alikuwa anaenda kufanya nini huko?
aya,
Na hali Yesu amekanya, amesema ukisikia mtu akisema mimi niko jangwani,
Alikuwa anaenda kuua.
Alikuwa anataka kuwa
huyo mtu si mkweli.
aya, na niwaulize pia hivi, kama hapa wameandika behold he is in the desert, go not forth.
Yes, uliza tu baba. Oh, kumbe imetajwa desert. Kumbe imetajwa desert.
Wacha nikuulize, amesema Yesu mwenyewe ndo amesema akiwaambia ako kwa desert msiende,
Msitoke.
Msiende.
msiende huko.
Lakini kuna mwingine mjanja sana ambaye anaitwa Paulo.
Aya,
Yesu alikuwa amesema watu wakisikia ako jangwani asiende. Yeye akaenda kwa huyo desert.
aya, before Jesus aseme hivyo,
Na akasema huo mtu basi ni waongo.
niruhusu tu nimalize alafu upatie.
Ah, maliza tu, no problem. No problem.
Before Mungu Jesus Christ awaambie kwa Kutakuwa na false Christ, false prophets wenye wataonyesha signs and wonders. Akasema pia hivi, in so much that if it were possible they shall deceive the very elect.
Gracious.
Sawa. Haya, huku kwa Paul mnionyeshe kwa letters zake zote penye amesema behold he is in the desert. Kujeni huku na mnionyeshe na watu wote wenye walienda huko kwa desert.
No, Paulo
Nionyeshe mtu mmoja alienda Damascus kumtafuta Yesu. Hakuna.
Wa kwanza ni Paulo.
Paulo alikuwa peke yake au alikuwa na watu wengine?
Yesu alimtokea, yeye hakwenda kumtafuta Yesu.
Alikuwa anaenda wapi?
Alikuwa anaenda kuua watu.
Alikuwa na watu wengine au alikuwa peke yake?
Alikuwa na wengine.
Na sasa andiko lile la Mathayo limesema wakiwaambia.
Wakiwaambia. Kwa hivyo sasa Paulo alikuwa
Kwa hivyo Paulo
Paulo
ashasema kweli?
hakuwa peke yake,
aliwaambia
Hakuwa amesema.
walikuwa wengi, na akasema amekutana na Yesu kule.
wakiwaambia.
Alafu tena jambo lingine, kitu ambacho kinasababisha tunasema ya kwamba andiko hili ni la uongo. Mimi naweza nikasema ni la uongo kwa sababu ukishuka chini unamkuta Anania ambaye alikuwa ni kuhani mji ambao nani aliambiwa aende, na tunamkuta Anania huyu aliuawa katika 5:5 wakati wa Petro, wakati alipotoka kutoa shamba alikuwa ameuawa. Huu ni Anania yupi? Alafu tena jambo la pili, ili andiko ambalo umetoa la 9:1 kushuka chini mpaka 10 Matendo ya Mitume, utamkuta Paulo mwenyewe anajicontradict na maandiko mengine matatu. Hebu soma 22:6 kitabu hicho hicho, umkute vile alijikoroga. Na tofauti na hilo pia akaenda kumdanganya tena mfalme Agripa tena wakati yuko mahakamani, akamdanganya mfalme Agripa kwenye 26:12. Hebu soma hiyo kwanza 12:6.
12:6.
22:6, samahani. Sorry. 22:6.
22:6. And it came to pass that as I made my journey and was come nigh unto Damascus about noon, suddenly there shone from heaven a great light round about me.
Shuka chini. Kuna kitu nataka hapo.
And I fell unto the ground and heard a voice saying unto me, Saul, Saul, why persecutest thou me? And I answered, Who art thou, Lord? And he said unto me, I am Jesus of Nazareth, whom thou persecutest.
Akasikia sauti yake peke yake ikimwambia, sio? Shuka chini.
And they that were with me saw indeed the light and were afraid, but they heard not the voice of him that spake to me.
Tulia. Kwa hivyo Paulo alisikia sauti peke yake, lakini watu waliokuwa nao hawakusikia sauti, lakini waliona mwangaza. Rudi kwenye 9. Ukuta vile amejikoroga hapa. Nenda sasa 5.
And he said, Who art thou, Lord? And the Lord said, I am Jesus whom thou persecutest. It is hard for thee to kick against the pricks.
Shuka chini.
And he, trembling and astonished, said, Lord, what wilt thou have me to do? And the Lord said unto him, Arise and go into the city, and it shall be told thee what thou must do. And the men which thou journeyed with him stood speechless, hearing a voice, but seeing no man.
Ndio. Shuka chini.
And Saul arose from the earth and went his eyes, and when his eyes were opened, he saw no man. But they led him by the
Hawa walisikia sauti. Unajua kuna kitu nataka uweke akilini kwanza hapa.
hearing a voice but seeing no man. Walisikia sauti lakini hawakuona man.
Rudia tena.
Hearing a voice but seeing no man.
Who hearing?
The men which journeyed with him stood speechless, hearing a voice but seeing no man.
Asante. Kwa hivyo watu waliokuwa na Paulo walisikia sauti. Umeelewa vizuri? 22:6 Paulo peke yake ndio aliyosikia sauti. Hawa wengine hawakusikia sauti, waliona mwangaza peke yake. Sawa? Naenda 26 12.
Wacha nirudi hapo 12.
Yeah, 26:12. Ukute uongo wake.
And one 26.
26:12.
26 12.
Wakati anaongea na mfalme Agripa mahakamani.
26 12. At midday, O king, I saw in the way a light from heaven above the brightness of the sun, shining round about me and them which journeyed with me.
Shuka chini.
Niendelee. And when we were All fallen to the earth, I heard a voice speaking unto me and saying in the Hebrew tongue, Saul, Saul, why persecutest thou me? It is hard for thee to kick against the pricks. And I said, Who art thou, Lord? And he said, I am Jesus, whom thou persecutest. But rise and stand upon thy feet, for I have appeared unto thee for this purpose, to make thee a minister and a witness both of these things which thou hast seen and of those things in the which I will appear unto thee.
Hapo imesemaje? Walisikia sauti wengi hao watu.
Haijatajwa hapa kama watu walisikia sauti.
Hivyo basi hizi habari za kusema ya kwamba Paulo alikutana na Yesu jangwani ni habari za uongo. 3:7 kitabu cha Rumi. Paulo anasema wazi.
Kitabu cha
Rumi, Romans.
Warumi, Romans
Romans chapter
3:7.
3:7. Kwa hiyo Paulo anasema yeye ni muongo na muendelee kumhukumu tu.
Aha. For if the hii ni Romans chapter 3 verse 7. For if the truth of God hath more abounded through my lie unto his glory, why yet am I also judged as a sinner?
Yeah.
Through my So he is a lying person.
Through my lie.
Kwa hivyo hizi habari za kusema ya kwamba alikutana na Yesu jangwani ni habari za uongo, na nyinyi wa Kristo mnaendelea kumwamini ya kwamba alikutana na Yesu jangwani.
Through my lie unto his
Hapa inakuwaje?
Ndo maana nauliza, sikia, wacha tuulize tu swali moja.
Wacha nijibu.
Ndio maana nauliza swali moja. So mnaamini which part of the Bible haiko corrupt?
Tu hapa kwanza kabla ya kufika Biblia ni mada
Kesi sijakata,
Corrupt tutazungumzia wakati mwingine.
nyingine, ni mada nyingine. Kwanza hapa kwanza
Hivi
No,
tutekete kwanza kidogo.
tumeambiwa na mwalimu mambo ya corrupt Biblia tutaongea wakati
no, sijamaliza.
Kuna vitu tutakuja tu, sio na wasiwasi.
mwingine. Kuja tu.
Sijakata juu.
Umeambiwa na mwalimu Paulo amesema amekutana na Yesu jangwani, na katika aya nyingine kwa Romans anasema uongo wake
Mpatieni mic, mpatieni mic.
ikidhihirika, ina maana yeye anasema
Mbona nahukumiwa kuwa ni mwenye dhambi?
sasa mbona anahukumiwa mwenye dhambi? So unafaa umjibu, wewe ndio Mkristo, umwambie hayo maneno ni ukweli ama ni uongo.
Ndo nakuuliza, sijakata, naelewa.
Mambo ya corrupt ya Bible tutauliza wakati mwingine.
Tutakuja tu.
Sijakata, but naona tukienda tukisideline issue moja enye tuko mostly like juu tunaangalia pa validity ya
Tunataka kujua mambo ya Paul.
Kwanza tunamaliza moja ndio tunaingia ya
Paul.
Tunataka mambo ya Paul.
pili, ili la mwanzo
Ngoja kidogo.
Kiasi.
lieleweke.
Ngoja niingie kati kidogo. Ngoja niingie kati kidogo. Unatakaje? Unatakaje? Najua sisi tunataka mtu awe na freedom na ajisikie ako nyumbani.
Sijakata discussion. Aha.
Unatakaje?
Sijakata juu tukibaki sijakata juu sasa tuseme tuweke basi Injili ile ya Paul tuweke basi kando.
Ulikuwa unatakaje? Katika hiyo ulikuwa unataka kuulizia nini katikati hapo?
Juu tukibaki kwa mambo ya Paul tutazungukana hapa. Niulize, John alikuwa witness ya Jesus. Mnaweza amini kenye John ataandika ama italeta tashwishi?
Nani?
Kenye Yohana.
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 Yohana tutamwangalia kama ataongea maneno yako sawa.
Aha.
Unajua unaambiwa, Biblia inakwambia uchunguze maandiko.
Maandiko.
Uangalie ambaye iliyoko iko sawa na isiyokuwa sawa, basi nasema hivi.
Sa.
Na jambo lingine ni kwamba ukizungumzia John kuna Yohana sio? Alafu tena kuna Marko. Na maandiko yanatuambia kwamba Yohana ndiye Marko. Yohana na Marko ni mtu huyu mmoja. Sasa wewe unamzungumzia, yeah. Hebu niangalilie kitabu cha 15.
John na Mark.
Matendo ya Mitume 15.
Matendo ya Mitume. Hii imeandikwa na
Acts of Apostles.
Hiyo
Kiasi basi.
unasemaje? Ndio nikuambia toa ile kitu iko kwa roho.
Mimi nasema basi.